Ni kwa namna gani unaenzi maono ya Maalim Seif Sharif Hamad kwenye kuleta maridhiano na mshikamano?
Maalim, nadhani tukiyachukulia utasema labda ni ya jumla, lakini ukienda moja moja utakuta kwamba labda ile nguzo za legacy yake katika suala hili. La kwanza ni jinsi ambavyo amekuweza kuwa na subra na kuwafanya watu wawe na ile tolerance ya kwamba pamoja na kwamba tumepita kwenye kipindi kigumu cha utawala ambao haukuwa sahihi na mambo ambayo hakuwa sahihi, hasa katika masuala ya uchaguzi, masuala ya ajira, kuweko na usawa, kuweko na mshikamano. Kwa muda mrefu siasa zetu hizi zimejenga misingi ya watu kufarakana zaidi kuliko kuwaleta pamoja. Lakini yeye ukiangalia siku zote alikuwa amesimama katika hilo. Lakini kwa upande mwingine ni vipi mashirikiano baina ya vyama hivi katika kuijenga Zanzibar, na ndio essence ya maridhiano kuanzia ile 2009, ile 2010 kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa pamoja na matatizo yaliyokuwepo. Lakini kikubwa zaidi kuliko yote ni jinsi alivyoweza kusimama na kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa 2020 pamoja na mambo makubwa sana yaliyotokea katika uchaguzi wa 2020, ambao katika hali ya kawaida usingeweza kufikiria ni vipi mtu anasimama tena halafu akarudi tena kwenye serikali ya kushirikiana na chama chengine kilichochukua uchaguzi wa 2020, lakini yeye aliweza kuyasimamia hayo. Kwa hivyo ametuachia hayo. La kwanza kwa hivyo ni hilo kwamba kuhakikisha tunaendeleza yale maridhiano na kwa kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa kwa nia njema, kwa nia safi, na kuhakikisha tunafanya juhudi katika kutumikia serikali ya umoja wa kitaifa, lakini na pia kuhakikisha sasa tunajenga kweli serikali ya umoja wa kitaifa. Na hili nadhani ndio jambo kubwa ambalo tumekuwa tukilisimamia, kwa sababu kilichopo sasa ni kama vile foundation. Kama unataka kujenga nyumba, serikali ya umoja wa kitaifa ni kama msingi tu, lakini sasa jengo lenyewe linahitaji mfanyikazi kuweza kulijenga. Na sisi ndio maana tumekuwa tukipeleka maoni mbalimbali, tukiengage, tukionana na viongozi mbalimbali kuhakikisha kwamba ndio tunafanya mageuzi kwenye uchaguzi, mageuzi kwenye uendeshaji wa nchi, mageuzi katika kuhakikisha kwamba kila mwananchi anafahamu nini maana ya umoja wa kitaifa na maridhiano, kuwa na miradi hii ambayo ya kujenga, lakini na pia kurasimisha yale mageuzi ambayo yametokea. Na tumefanya kazi kubwa katika eneo hili kuhakikisha kwamba sio tu kwamba tumeingia kwenye serikali ya umoja wa taifa, kwa sababu ni kama vile unasema unataka kujenga, lakini baadaye umekwenda kukaa kwenye foundation alafu ukasema tayari sasa niko kwenye jengo wakati ile ni msingi tu. Kwa hiyo kwenye eneo hilo tumekuwa lakini na pia hata ukiangalia kwenye siasa tunaenda katika mwelekeo ambao ni unaohitajika kwa wakati huu, sio ule wa kukaa majukwaani labda ukatoka mdomo wa moto ndio siasa, lakini sasa ni wa kuonesha njia na ndio tunakwenda huo.
Kaanza kusemana. Okay.
Pengine nao pia una changamoto zake, wengine si rahisi kuuelewa moja kwa moja, lakini tunaamini baadaye wenzetu wataelewa kwamba tumo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwa mfano. Lakini la kwanza kama chama kina nafasi yake, na kama chama lazima tutengeneze miundombinu ya kuhakikisha tunaisimamia serikali au walioko kwenye chama wenzetu wanaisimamia serikali ipasavyo.
Okay.
Na hili tunalifanya kwa inavyotakiwa, tumelirasimisha kwa huku Tanzania bara. Unaona tumeanzisha wasemaji wa kisekta na wanafanya kazi kubwa, na kwa Zanzibar sasa tumeanzisha rasmi, kimekuwepo, lakini katika kikao chetu cha juzi cha halmashauri kuu tumepitisha rasmi kuwa na ofisi ya au kitengo cha usimamizi wa serikali, yani Government Oversight Unit ya ndani ya chama, ambayo kazi yake itakuwa ni kuonesha pale serikali inapokuwa haiendi sawa kwa maoni ya chama, lakini na pia kutoa mitizamo na mielekeo mbadala. Kuna maeneo mengi, kwa mfano kwa upande hasa wa Zanzibar, kuna mwelekeo kwenye suala la governance kwa ujumla, kuna suala la ardhi, kuna suala la mipango miji, kuna suala pia la ule mshikamano wa kitaifa, kuna masuala kwa mfano ya biashara nzima ya karafuu. Haya ni mambo ambayo kama chama inatakiwa itoe position papers zake, kuonesha mwelekeo wake, njia mbadala na ambazo zitakuwa nzuri zaidi kwa manufaa ya kiuchumi wa Zanzibar. Haya ni mambo ambayo tunakusudia kwenda kuyafanya kwa kupitia chama chetu. Kwa hiyo yale ambayo Maalim alituachia, na pengine umeona kwamba katika mikutano ya viongozi wetu wengi wamehimiza, katika hali ya kawaida wengi wa wanachama wetu wananchi walikuwa na matumaini kwamba baada ya kuingia serikali ya umoja wa kitaifa siku ya pili mambo yatabadilika. Lakini tumekuwa tukifanya kazi hiyo, kwanza kuwarejeshea matumaini kwamba mambo haya tunakusudia kuyarekebisha, lakini na pia kuwaonesha njia kwamba no, sio hivyo, tuna kazi ya kufanya ili kujenga hayo maridhiano, na si kitu cha siku moja.
Ni hivi.
Kutakuwa na disappointments, tuna ni ile management ya ile expectations za watu, yani kuendesha, kusimamia na kuwaongoza katika kutarajia lipi sahihi la kutarajia na lipi si la kutarajia na lipi linahitaji subra. Kwa hivyo yale ambayo mzee wetu ametuachia kwa kweli tunayaendea, tunajitahidi kuyaendea katika njia ile ambayo tunaamini hata yeye mwenyewe kama kuna namna kwamba anayaona huko aliko, tunaamini kwamba anafurahi.
Nikushukuru sana, lakini cha mwisho cha kumalizia, nami wewe ni muumini wa masuala ya kisiasa na umekuwa ukifuatilia pia hata siasa za Afrika Mashariki.
Ndiyo.
Jana tumeshuhudia rasmi kwenye taifa la Kenya mahakama ikimtangaza William Ruto kuwa rais wa taifa hilo. Pengine una lipi hasa la kuzungumza kwa nafasi yako?
Kwanza naamini kwa mtu yoyote ambaye anataka kuwa mkweli atasema Kenya wametufundisha kitu kikubwa sana. Wametufundisha kitu kikubwa, lakini na dunia nayo imetuonesha faida ya mafunzo ambayo Kenya wametupa.
Okay.
Kwa sababu bahati mbaya katika hizi nchi, na hii ni dunia nzima, kwamba hizi nchi zimekuwa kila moja kutokana na background yake imekuwa na tuseme, sijui neno zuri litakuwa lipi, lakini dogmas zake, kwamba kwa mfano sisi Tanzania kwa tunakotokea huko tunaona kuna wanasiasa wanaodhani kwamba hatuwezi kubadilika,
Kabisa.
tuendelee tu kuwa hivi hivi. Lakini dunia sivyo ilivyo. Dunia ni lazima mubadilike, na mkibadilika, kwa mfano hasa kwenye suala la siasa na governance, vipi mnaendesha nchi yenu, ndio inaoamua mtafika wapi, ama mtafeli ama mtarudi nyuma. Kwa sababu kwa mfano Tanzania ukiangalia ina utajiri mkubwa sana, nadhani mimi kuliko nchi yoyote ya Afrika, lakini tulikofika hakulingani na utajiri tulionao. Sasa tukijiuliza, moja ni kwamba ni uhakika kwamba siku zote dunia hasa ya sasa hivi ni mambo mawili makubwa. Moja ni namna gani utakavyoweza kuvutia mitaji, utakavyoweza kuvutia watu duniani waje kwako, waje kuwekeza. Leo ndo maana unakuta maneno ya vijana wanasema Wachina wamekuwa handsome overnight. Ghafla tu Wachina wamekuwa handsome. Sio handsome kwa sababu ya sura zao, handsome kwa sababu ya hela yao. Kwamba na hela kila mtu anataka aende katika nchi yake, ende akawekeze. Na ndio dunia ilivyo sasa hivi yote, hata nchi zilizoendelea zinavutia mitaji. Na mtaji una kawaida moja, mtaji unaenda pahala ambapo pako salama, mtaji unaenda pahala ambapo utapata fair treatment. Sasa hii ina maana gani? Ina maana kwamba mnapokuwa hamna uhakika wa kisiasa, basi ni jambo ambalo mtaji nao unajiuliza mara kumi, niende ama nisiende. Sasa ukitazama Kenya kwamba pamoja na dogma zao walizokuwa nazo za kikabila, lakini la kwanza walilotufunza Kwamba this doesn't work, eh? Kwamba sasa hivi sio tena wale labda kuna elite au kuna kikundi cha watu hao ndio wanastahiki kuongoza.
Kuongoza ama kupata nafasi.
Sasa hivi ni fursa kwa wapiga kura na kwa dynamics zilizopo za kisiasa za governance, basi yeyote aliokuwa amejitayarisha na anakwenda nayo sawasawa, huyu anastahiki kushinda, na anaposhinda ni lazima aheshimiwe. Hilo ni jambo kubwa sana, na hili limewapa comfort kila mwenye mtaji. Hii limeipa comfort mtaji, ndio maana unakuta leo ukiangalia Kenya hakujayumba kiuchumi. Watu wenyewe unaona wametulia baada ya uchaguzi, wameenda na shughuli. Kama huko nyuma hakukuwa na mfumo mzuri wa kuendesha uchaguzi, leo Kenya ingekuwa imeripuka sasa hivi, lakini leo Kenya is stable, is moving forward. Na sasa hivi baada ya hili wana confidence zaidi, si wao tu, lakini na wawekezaji, jumuiya ya kimataifa. Bado Kenya itakuwa ni Nairobi itaendelea kuwa hub ya vitu vingi, hub ya transport, ya aviation, itakuwa inaendelea kuwa hub ya investment, itaendelea kuwa hub ya international organization vile vile. Hili ni jambo kubwa sana kwa uchumi wa nchi. Lakini jingine kubwa ambalo Kenya wametufunza ni umuhimu wa kuwa na strong institutions. Ukitizama background ya Kenya walivyokuwa, walikuwa pengine kubaya zaidi kwa upande wa mahakama kuliko sisi tulivyo. Lakini walipoamua wanafanya marekebisho, walifanya marekebisho. Na sasa wameunda judiciary ambayo ina confidence ya kukaa hadharani, ikaangaliwa na dunia nzima ni vipi wanaendesha mambo yao. Ile ni matokeo ya kuunda strong institution. Na strong institution always pays. Na siku zote strong institution inaiweka nchi salama. Kwa hivyo Kenya wametufunza jambo jingine hilo kwamba nchi haiendeshwi na dogmas, nchi haiendeshwi na utashi, nchi inaendeshwa na strong institutions. Na ndio ambayo imeweza kuwavusha. Na makubwa sana, na tunapaswa kuyaiga, tunapaswa kuyaendea, tunapaswa kuishikamana nayo.
Ni mafunzo makubwa ambayo tunapaswa kuyaiga pengine. Nikushukuru sana.